Nakuheshimu Bwana. Mwaweza kuketi. We are going to take Narok. Haujasikia kile nimesema. We are taking charge of the city of Narok. Haujasikia kile nimesema. Tunaenda kuteka nyara Narok kwa nguvu. Wengine bado wako mbali sana. Tunaenda kunyakua Narok na tunaenda kuipatiana katika mikono ya Yesu Kristo. Sema amen. We are going to take charge of the spiritual realm juu ya Narok. Na tunapoteka nyara Narok, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kubarikiwa. Yeah, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kubarikiwa. Kwa maana biashara haitakuwa gumu tena. Tunaenda kuachilia pesa zilizotekwa nyara na shetani. Tunaenda kumwambia mkuu wa anga wa Narok, achilia, achilia katika jina la Yesu. Magonjwa haitawatesa, umaskini hautawatesa, laana hazitawatesa, kuonewa na shetani kutakuwa mbali na nyinyi. Patia Yesu makofi mazuri. Itakuwa ni siku 5 za maombi ya usiku na mchana, maombi ya usiku na mchana, maombi ya usiku na mchana. Hatutakosa mtu katika madhabahu haya kwa hizo siku 5. Na Friday itakuwa ni siku ya declaration and celebration. Yaani itakuwa ni siku ya kutangaza na kusherekea. Kwa maana mkuu wa anga wa Narok atakuwa amewachilia. Atakuwa amewachilia watoto wenyu. Atakuwa amewachilia biashara zenyu. Atakuwa amewachilia familia zenyu. Atakuwa amewachilia kile amekamata. Kile amekamata atawachilia. Na kile amemeza anaenda kutapika. Whatever you have swallowed, you are going to vomit. Kama alimeza biashara yako, anaenda kuitapika. Kama amemeza familia yako, anaenda kuiachilia. Kuanzia usiku wa leo, there is a shift. Oh, there is a shift in Narok. I can sense it. I can hear it. There is a shift. We are going to force a shift in Narok. Na wenye dhambi wengi tunaenda kuwahamisha. Tunaenda kuwahamisha. For we are taking charge of Narok, Narok town. Tunaenda Kufanya what we call dangerous prayers. Dangerous prayers. Hauwezi kuwa umebarikiwa na uko na mtoto kwa tumbo na anakataa kuchomoka. Yaani tunaenda kusalisha mambo mapya katika mji wa Narok. Nasikia haujanisikia. Yaani mama hawezi kuwa na uchungu na hasai mtoto. Tunaenda kuachilia kama kanisa baraka ya Narok, baraka ya Narok. Mutakuwa bare ya watu wasiozuilika. Hey! Hey! Tutaitwa watu wasioweza kuzuilika. Biashara yako haiwezi kuzuilika tena. Maisha yako haiwezi kuzuilika tena. We are breaking forth. We are breaking forth. Tunaenda kupenya. Tunaenda kupenya. Tunaenda kupenya. Oh, hallelujah. I can see a new shift. Yaani ninaona mwelekeo mpya tunaoenda kuuzalisha katika ulimwengu wa roho. Extraordinary things. Ninaona katika ulimwengu wa roho there is a shift coming. Oh, there is a shift. Yaani kuko na mabadiliko. Fungua nami katika kitabu ya Nehemia mlango wake wa 4. Tunaenda kusoma mistari michache, hatimaye tunaenda kuomba, tutatoa sadaka zetu vikundi. Sitachukua sehemu yake. Unajua, katika eneo lolote kuna kuaga na principalities, kuna kuaga na the priest of air, the priest of air, mtawala. Kuna kuwa na rulers of darkness, kuna kuwa na what we call the wickedness in highly places, spiritual wickedness in high places. Tunaenda kutangaza ukombozi wa Narok. Tunaenda kumwambia aliyeteka Narok awachilie. Haitaitwa mji wa giza tena. Biashara zenyu zimetekwa kwa muda. Licha tulisema milango imefunguliwa, lakini wengine milango yao imefungika kwa muda. Kwa hizi siku 5 tunaenda kupambana na yeye anayekalia anga ya Narok. Tumepewa hiyo mandate na Mungu. Hili kanisa la VTM, Mungu ametupatia mandate, ametupatia mamlaka na uwezo wa kusababisha Narok ipenye. Kanisa hili mkiamka, mji wote unaamuka.
Mkianza maombi, mji wote unaanza. Mkianza crusades na injili, mji wote unaanza. Bwana aliwachagua muwe nyota katika mji huu, na tunaenda kuactivate hizo nguvu, na tunaenda kunyakua mji, na tunaupatiana katika mikono ya Yesu Kristo, katika mikono ya Yesu. Mkuu wa anga wa Narok anaenda kuachilia chochote kile ameshika, anaenda kuachilia. Tusomee Nehemia mlango wake wa 4 kuanzia mstari wake wa kwanza. Hatimaye tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Tusomee ndugu yetu Evans.
Kitabu cha Nehemia mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana.
Hiyo ndio imetendeka. Sanballat anaakilisha nguvu za anga juu ya mji wowote. Nehemia alipoanza kujenga maukuta, Biblia inasema Sanballat akakasirika,
Akaingiwa na uchungu sana.
Hiyo ndio itatendeka. Aendelee kusikia uchungu, kwa maana watu wanaenda kuokoka Narok, watu wanaenda kufanikiwa Narok. Na ninaongea juu yako na wewe, na wewe unaenda kufanikiwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kusonga mbele, milango yako imefunguka, unaenda kusonga mbele katika jina la Yesu. Mupatie sifa ya mikono yako. Shangilia vizuri, sema ndio. Biblia inasema Sanballat aliposikia kile watu wameamua, alikasirika. Hata saa hizi shetani atakasirika, akasirike, akasirike, lakini kanisa linasonga mbele. Tunasonga mbele, tunasonga mbele. Hey! Mstari wako wa pili.
Akawadhihaki Wayahudi, akasema mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria.
Akasema mbele ya jeshi la Samaria, ya wale hawajaokoka, akasema mbele ya jeshi mashetani wenzake, akawaambia,
Akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Wakaanza kuulizana, hawa Waisraeli wanyonge wanafanya nini?
Watajifanyia
Yeah, watauliza maswali, ni nini hiyo inaendelea VTM Cathedral? Hawa wanaoonekana wanyonge wanafanya nini? Watauliza maswali kama haya maswali iliyoulizwa.
Je, watajifanyizia boma?
Anauliza, je, watatengeneza boma yao?
Watatoa dhabihu?
Je, watatoa dhabihu?
Au watamaliza katika siku moja?
Anauliza, je, watamaliza katika siku moja?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi?
Anauliza, je, watafufua mawe hii iliyobomolewa?
Nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema,
Unasikia huyu mwingine aliyejawa na pepo anaitwa Tobia Mwamoni, Ammonite.
Alikuwa karibu naye akasema, hata ikiwa wanachokijenga angepanda mbweha,
Sikia dhihaka la wale waliojaa mapepo. Anauliza, je, ni nini hiyo wanataka kufanya? Anasema hata bweha,
hata mbweha Hata hiki wanachokijenga, angepanda mweha angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Lakini kuanzia mstari wake wa 4 tunamuona shujaa wa imani akiomba. Tunaona shujaa wa maombi Nehemia akiita watu waje waombe. Service, it is a call to prayer.
Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa.
Katika ibada hii nimekuja kuwaita tuombe pamoja. I am beckoning you to come to the house of prayer and to make your prayers. Nimekuja kuwaita, nimekuja kuita washirika wa kanisa hili siku ya leo, kuwaita katika siku 5 za maombi, 100 hours of prayers. Haimaanishi hautaenda kazi yako, utaenda, lakini kila mmoja wenyu mtajitolea at least masaa 2, iwe mchana iwe usiku. Na wengine watasukuma masaa 4 kwa siku, wengine watasukuma masaa 6, wengine watasukuma masaa 7. Nimekuja kuwaita kwa mahali ya maombi. Nehemia akasema, hear, O God, we are despised. Return their reproach on their heads and give them as plunder to a land of captivity. Soma huyo mstari.
Sikia, e Mungu wetu,
Sikia, e Mungu wetu,
maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
ukafanya watekwe katika nchi ya uhamisho.
Wala usiusitiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Bwana, usiondoe uovu wao, wamekasirisha wale wanaojenga. Mstari wa 6.
Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Angalia, they were committed. They were committed to work. So we build the wall, completing it halfway up, because the people were committed to working. Endelea kusoma.
Mstari wa 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja na kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku
Tukaweka walinzi mchana na usiku
kwa sababu yao ili kuwapinga.
ili kupinga shauri wanaotaka kuteka mji. Na hivyo ndio tutafanya usiku na mchana kwa siku 5. Tutaweka macho yetu kwa Mungu, tutaomba kwa ajili ya mji wa Narok, tutajiombea, tutaomba na Mungu atatenda. Endelea, nataka ufikishe.
Mstari wa 10. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini na pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao. Nikaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya,
Mkumbukeni Bwana aliye mkubwa, aliye mkuu na aliye na uwezo, aliye na uwezo mwingi.
mkawapiganie ndugu zenu,
Fight for your brothers, your sons, your daughters, your wives and your homes.
mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
Fikisha hapo mstari wako wa 14. I looked and rose and said to the nobles, to the leaders, and to the rest of people, do not be afraid of them. Remember the Lord, great and awesome. Fight for your brothers, your sons, your daughters, your wives, your husbands, your business, your houses. This week ni wiki tutakaye inuka na tupiganie mji wa Narok. Naona ni kama hunielewi. Nasema wiki hii ni wiki tutakaye inuka. Ni wiki utakaye inuka. Ni wiki tutakaye inuka kwa masaa 100, 5 days. Nehemia akaambia viongozi, akawaambia, do not be afraid of them. Hatutaogopa mkuu wa anga ya Narok. Hatutaogopa wachawi na washirikina waliokuja Narok. Wiki hii ni ya kuwafukuza. Kama walikujia njia ya Mai Mahiu, waanze kufunga virago zao, waanze kuanzia usiku wa leo. Wachawi wanaozuia biashara yako, wanaotesa watoto wako, wanaotesa nyumba yako, Sanballat na Tobias na wenzake, tunawafukuza katika anga ya Narok. Tunawafukuza katika anga ya Narok. Sijali kama huyo ni your relative. Hata kama ni nani, tunamfukuza anga ya Narok. Hataendelea kukamata anga ya Narok tena. Tunaenda kupatiana anga ya Narok. Tunaipatiana kwa Yesu. Makahaba hawatatawala Narok tena. Hata kama wanatumia uchawi mgani, tunawafukuza, tunawakosesha kazi. Ninawakosesha kazi. Ninapigania ndugu zangu, ninapigania wakaaji wa Narok. Wiki hii napigania nyinyi. Ninawaita katika maombi tuweze kuomba, tupiganie Narok. Hataendelea kutawala. Ati wenye dhambi ndio wanafanikiwa kukuliko. Nimekataa hiyo. Ati wenye dhambi ndio wanakaa nyumba mzuri kuliko yako, wewe unashindwa kulipa renta. Ninakataa, nimekataa. We are going to fight them.
Kanisa inafika mahali haiongezeki, ikifika watu 500 haiongezeki. Tunaenda kutoboa hiyo anga. Kanisa hili linaenda kuongezeka, litakuwa kanisa la watu maelfu. Na si hili peke yake, makanisa ya Narok tukitomboa, makanisa ya Narok itafurika na washirika. Hatutakuwa na mahali ya kupaki magari. Ah, hallelujah. Hallelujah. Something is taking place. Niliangalia ibada ya kwanza leo, ilikuwa na zaidi ya watu 50. Patia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Nehemia akawaambia, piganieni, fight for your brethren. Kila mmoja wetu ataandika watu kama 10 wale anataka piganiwe, iwe ni watoto wenyu, iwe ni biashara zenyu. Kung'eng'ana kunaisha. Watoto wetu wataolewa, wataoa, watakuwa, they will be mighty in the Lord. Naenda wiki hii 100 hours of prayers, na Friday tutakuwa na kesha ya kusherekea. Uje umejiandaa kusherekea. Hatutaimba nyimbo za maombolezi, hatutaimba nyimbo za kushindwa. Friday ni nyimbo ya ushindi. Bwana wetu ametenda, kwa maana wagonjwa wanapona. Oh, God is going to do. There is a shift. There is a shift. Ninasikia kabisa Narok inaondolewa katika mkondo mbaya na inawekwa katika mkondo wa ushindi, mkondo wa ushindi, mkondo wa wale wanaompenda Mungu. Na hiyo itafanyika na mimi na wewe, kwa maana hii nyumba itaitwa nyumba ya maombi. 100 hours of prayers. Kitabu cha Acts nikimaliza, mlango wake wa 12, kuanzia mstari wake wa kwanza, lakini nataka Acts. Huyu mfalme aliye picha ya shetani, Herod the king, alikuwa ameamua kunyosha mkono wake kwa kanisa, akamuua James. The Bible says, now about that time the king stretched out his hand to harass some from the church. Nasema shetani hatasumbua kanisa tena. Tunataka tumkomeshe, ndio biashara yako isonge mbele, ndio watoto wako wafanikiwe, ndio kazi ya mikono yako isonge mbele. Wangapi wanasema amen? Wangapi wanasema ndio? Kama unasema ndio, inua mkono wako wa kuume umeseme ndio. Sema tena, nitaomba. Sema nitaomba. Mstari wako wa pili nataka uende mpaka wa 5. Ndugu wetu Evans, tusome.
Inasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Hatutatendwa mabaya sisi watu wa kanisa. Si ukasirike useme mimi sitatendewa mabaya. Hatutatendewa mabaya. Sitatendewa mabaya. Tunafikisha hayo mabaya mwisho.
Mstari wa pili. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akaua James the son of Zebedee, akamuua kwa upanga. Na kataa, hamutauliwa na shetani. Nasema hautauliwa na shetani. Kasirika, biashara yako haitauliwa na shetani. Watoto wako hawatamalizwa na shetani, hawatamalizwa. Ile amemaliza hiyo ndio ya mwisho. Hautamalizwa na shetani. Nasimama na tangaza, hamutamalizwa. Roho ya accidents, roho ya kuuliwa na shetani haitawakuta nyinyi, haitawakuta nyinyi. Mtaishi miaka yenyu yote. Jitangazie ile miaka unataka kuishi. Jitangazie miaka yako ile unataka kuishi. Jitangazie ile miaka unataka kuona. Wengine nasikia wanasema 100, wengine 110, wengine 70. Kadri ya imani yako, pokea wingi wa miaka, pokea wingi wa miaka, wingi wa biashara yako haitauliwa. They killed James. They will not kill you. Waliua John the Baptist, wakaona inamfurahisha, inafurahisha watu, wakakamata James wakammaliza. Kanisa likaamuka. Mstari wake wa 3 na wa 4.
Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Wakaona ilikuwa ni wakati wa Pasaka, wakaona sasa haijatosha kwa hao wawili, wakamkamata Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne
Akamweka katika vikosi vinne,
vya askari wanne wanne,
vikosi vinne ya askari wa nne wa nne wa nne,
wakamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Hebu sikia, akitaka, intending to bring him before the people after Passover. Mstari wake wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Naye kanisa, sema kanisa likaomba.
Kanisa likaomba.
Biblia ya Kiingereza inasema earnest prayers, constant prayers. Rudia mstari wake wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
Wakaomba, si kuomba tu, waliomba kwa juhudi. Angalia jirani yako, mwambie tunaenda kuomba kwa juhudi. Mwambie itakuwa earnest prayers. Hiyo ndio tumeita earnest au fervent prayers. Si maombi ya lisali moja, ni maombi ya masaa 2 kuendelea, ni masaa 100. Hatutakosa mtu hapa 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 mpaka milango ifunguke. Praise and worship mtakuwa kwa madhabahu haya every day from 7 to 9.
Kama mimi ndio baba wenyu hapa. Hii tunaomba, na hata hawa wazee, hawa viongozi tumekubaliana nao maombi ya kuomba, kujifunga siku 5. Hey, earnest prayers. Hebu tuwekee Amplified mstari wake wa 5. Namaliza. So Peter was kept in prison, but fervent prayer for him was persistently made to God by the church, the assembly. Ai, mimi nafurahi kwa maana ninaona kile kitatokea. Biashara zenyu zingine zilizofungwa kwa muda zinaenda kulipuka. Kanisa hili linaenda kulipuka na washirika. Fervent, fervent, earnest, serious, constant. Uje, uje na maombi, uje iwachilieni hiyo maombi yenu hapa kwa haya madhabahu. Siku ya Friday tutaichoma moto. We shall burn those prayers and we declare it is done. Hatimaye tuweze kusherekea. Magonjwa itatoweka, magonjwa sugu inaenda kutoweka. Peter was kept in prison, but fervent, yani serious prayers. We are going to make serious prayers for Narok Town and Narok County. Si mseme amen. Si useme amen. Haya maombi ni wewe ujiombee kama kitabu cha Nehemia. Nani mwingine unayeombea? Unaombea biashara yako, unaombea watoto wako, unaombea marafiki na mji wa Narok unaenda kuachiliwa. Hebu soma mstari wake wa 6. Ndio sasa tusimame, tutoe sadaka na hatimaye tutaomba.
Inasema hivi: hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka.
Minyororo yake ikakatika na ikaanguka. Ehe, endelea.
Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa.
Alikuwa anaona ni kama ndoto. Mambo ingine kwako utakaa utaona kama ni ndoto. Utaona kama ni ndoto. Nyumba ulioshindwa kuijenga ukiijenga kwa siku chache. Jambo lililokusumbua likiondoka kwa siku chache, kwa maana mbingu inaenda kutumana. Oh, nasikia kwa moyo wangu mbingu inaenda kutumana, kwa maana tunaenda kuomba kama kanisa. Mimi niko na uhakika kile Mungu atatenda miongoni mwenyu, kwa wengine wenyu itakaa kama ni ndoto.
Kile Mungu atatenda miongoni mwenyu mkitii kile Mungu ananiongoza tufanye. Hata alipofika katika nyumba ya mama yake John Mark, msichana aliyekuwa hapo kwa mlango anaitwa Roda. Roda aliposikia sauti ya Petro alifikiria ni ghost. Teremka hapo chini. She did not open the gate, but ran in and announced that Peter stood before the gate. Verse 15. But they said, "You are beside yourself." Hiyo ni kusema wewe ni mwenda wazimu. Hawa ni mitume wanaambia huyo msichana Roda, wewe uruki, wewe unaona vitu zingine. But yet she kept insisting that it was so. So they said, "It is his angel." Sikia, Mungu atatenda miujiza mpaka watu waseme hiyo si ukweli, hiyo ni malaika. Watasema hiyo si huyo ametendewa. Nimekuja kusema ni wewe utakayetendewa. Nimekuja kusema ni wewe utakayetendewa, mpaka wengine wakisikia waseme wewe ni mwenda wazimu. God anaenda kutenda. Mstari wa 16. Now Peter continued to knock, and when they opened the door, they saw him and they were astonished. Wakashangaa. Nasema watu wanaenda kushangaa na kile Mungu anaenda kuwatendea. Kile anaenda kutendea watoto wetu, wazee wetu, wa mama zetu, biashara zetu, wake zetu, kile Mungu anaenda kutenda kitalete mshangao kwa mji wa Narok. Ninawaita katika maombi ya siku 5, na Friday tutakuwa na kesha ya kushangilia na kusherekea matokeo yale Mungu atatenda. Amen. Tukiwa tumeketi hivyo, kuko na wale wamechukua masaa yao ya maombi. Hebu simameni, najua hasa hawa walio hapa mbele, wengine wao wameniambia masaa yao. Hebu simameni wale wamechukua masaa yao mawili ya maombi. Tupigie Yesu makofi mazuri. Sasa wale wameketi, mwaweza kuchukua masaa mawili. Naomba hawa waweze kuketi. Kama umechukua masaa mawili yako, Mungu akubariki. Pengine uko hapo na unasema, Bishop, nataka kujiunga na kikosi hicho. Tunaenda, wengine wataanza usiku wa leo. Mheshimiwa, chagua masaa yako mawili na hautaombea nyumbani, tunataka uombea hapa. Ndio hata miujiza ikitendeka tunasema hata huyo tulimuona akiomba na ndiposa Mungu ametenda. Tunahitaji watu watakayeomba masaa ya mchana.
Masaa ya mchana kuanzia, wacha nianze na saa 12 mpaka saa 2. Kama hiyo ndio unapatikana, inua mkono wako na usimame. Kama unapatikana, ninaenda polepole ndio niweze kuona wewe. Masaa ya saa 12 ya asubuhi mpaka saa 2. Ninajua hawa ni watu kama Roda ulikuwa umechukua hiyo masaa ya jioni. Ya asubuhi nafikiri Mama Julia, wewe ni mmoja wale wana masaa, usimama tu. Asubuhi saa 12 mpaka saa hata na hasha kauriganĩirwo na nĩ oigire nĩ ũrĩhoyaga. Ulisema saa 12 mpaka ya asubuhi. Ni nani wanataka kuungana na hawa masaa hayo? Asante. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Wapigieni makofi. Amen. Ketini. Saa 2 mpaka saa 4. Commitment. Na utaomba siku zote 5. Hizo hawezi gojeka, hawezi shindwa kuja. Tulitangaza magonjwa haiwezi kuona wewe siku hizo 5. Hata baadaye saa 2 ya asubuhi mpaka saa 4, inua mkono wako. Niko na jeshi. Sawa, simama. Nani mwingine? Aha. Hawa ni jeshi kubwa. Tuwapigie makofi. Commitment ya kuanzia kesho. Nikija saa 2 naamini nitawakuta wote. Hakuna shughuli siku saa hizo, funga simu. Kutana na Mungu wako hapa. Tuone kana Narok ni usheji. Tuangalie tuone kama Narok haitabadilika. Saa 4 mpaka saa 6 tuko na Pastor Monica na timu yake. Asante Mama Mwangi. Saa 4 ya asubuhi mpaka saa 6. Si hawa wawili tu, acha tuwaongeze. Nani mwingine wa saa 4 mpaka saa 6? Saa 6 mpaka saa 8. Saa 6 Mrs. Elijah, Mama Mary. Na ni hizo kuanzia kesho. Nyinyi mko na bahati kwa maana saa 7 mpaka saa 8 tutakuwa hapa, kwa maana tunaanza lunch hour, si kalaja, tunaanza lunch hour. Wale wako majengo lazima wasikie neno lunch hour. Inaongozwa na Pastor Shege. Saa 7 lazima kuwe na watu kwa madhabahu. Kwani wewe na Muislamu ni nani ako na Mungu sana? Si useme vizuri. Ni nani ako na Mungu kati yako na Muhindi? Nani ako na Mungu mkubwa? Na hao saa 7 wanafugaga, wanaenda msikiti. Kutakuwa na continuous prayers. Saa 8 mpaka saa 10. Inua mkono. Wale watakuwa hapa saa 8 mpaka saa 10. Hakuna mtu anapatikana saa 8 ya mchana, sijasema ya usiku. Grace hawezi kuwa peke yake saa 8. Saa ile unasikia kabisa. Hakuna mwingine anayesema saa 8. Mungu akupatie jeshi. Saa 10 mpaka saa 12. Saa 10 jioni mpaka saa 12. Saa 10, saa ile Muislamu ataga watu wake waombe mpaka saa 10. Oh, inua mkono wako. Amen. Oh, Mama Tony. Na Mama Fauro. Na nani mwingine? Na Media Charles. Saa 12 mpaka saa 3 praise and worship. Saa 12. Saa 1 praise and worship, mtakuwa hapa siku 5. Hii ni jeshi, training jeshi. Na sasa hiyo masaa kila mmoja amefunguliwa kuja. Saa 12 jioni mpaka saa 3 ni ya kila mmoja wetu. Tuko na kuanzia inayomalizika saa 4. Pastor ndio in charge. Yeye atasukuma kuanzia hiyo saa 12 mpaka saa 4 ya usiku. Pigieni pastor makofi. Na kama mnamsikilia huruma, uje. Amen. Tuko na wale wamesema hao ni bulldozers za usiku. Saa 4 mpaka saa 6. Tuko nao hapa, simameni. Moja ni hii familia imesema saa 4 ya usiku. Kwa hivyo wanakuja hapa saa 4 na kumbe ni timu kubwa. Wapigieni makofi mazuri. Hii ni familia Ruth. Sasa mahali pako na hatari ni saa 6 ya usiku mpaka saa 8. Wapi mashujaa wa imani? Saa 6. Kenneth, saa 6 ya usiku mpaka saa 8. Saa ile watu wamelala. Tunahitaji Gatheru, wewe hoyaga thaa cigana? Na wewe ni shujaa wa maombi. Simama, simama tu tuambie. Nilikuwa nasema nafikiri utasema hiyo. Yeah? Haya. Huyu amesema tumefika saa ngapi? Sasa kuanzia saa 8 tunataka watu wale wanajua kufukuza mapepo saa 8 ya usiku. Wale wanaambia manight runners, hamutasimama katika mji wa Narok. Wasimame hao wa saa 8 mpaka saa 10 ya asubuhi. Wale patia Yesu Gatheru utakuwa kwa hiyo timu ya saa 8. Night runners, mnapambana na wachawi wa vifagio. Saa 10. Saa 10, mimi saa 10 nitakuwa hapa na mama. Tupigieni saa 10 tutakuwa hapa. Kwa hivyo nyinyi mnaofukuza ma night runners, muwe mmewafukuza. Mimi nikuja nikufungulia milango ya baraka tu. Mimi sitang'eng'ana kufungua milango ya baraka 10 mpaka saa 12. Naomba tusimame. Kama haujajichagulia, jichagulie mahali ya kuingia. Naomba ulete sadaka yako kwa madhabahu. Unapotembea ukimwambia Mungu, nitafanya hivyo. Naona masaa yetu ni mzuri kabisa. Nasikia nimefanya kile Mungu aliniongoza nifanye siku ya leo. Leteni sadaka zenyu wale wako nazo. Kama unahitaji bahasha, pokea bahasha. Twaweza kuketi tu, mjiandae na sadaka zenyu. Yes. Kuko na wengine nawaangalia, wewe utakuja maombi saa ngapi? Hebu jiangalie. Iko watu wajainua mikono. Leteni sadaka tu nawaangalia. Kwaya, kujeni kwa madhabahu. Kagema dino si na lisaa lako, utaomba saa ngapi? Mchana au usiku?
Saa 5 mpaka saa 7 ya usiku. Hauna bahati. Unless uingia saa 4 mpaka saa. Kanisa hili litaitwa kanisa la maombi. Itaitwa nyumba ya maombi. Na kwa ajili ya maombi miujiza itatendeka. Haya, Sharon, ni lisaa lako ni gani? Hapo niambie. Huyu ata join saa 2. Jafeth! Hamwezi kosa kuomba wiki hii. Saa 12. Haleluya. Wewe Waboro, nimekuona saa ngapi? Maombi, naongea juu ya maombi. Kwaya mko wachache hivyo leo. Tupatie kwaya nafasi. Baada ya hiyo sijui nani alikuwa kiongozi wa ibada. Utupatie vikundi. Amen. Mimi nasikia vizuri, kwa maana hiyo ni ishara ya kwamba miujiza itatendeka, na ni miujiza. Hebu imagine kama kanisa halingeombea Petro, kama kanisa haingeombea Petro, nini yatokea? Simu niangalie. Najua watu watakagi maombi, lakini tutaomba, tutaomba. Na baada ya hiyo kutakuwa lisaa lile umeamua, at least utakuwa unalisukuma lisaa moja kila siku. Tuone kama miujiza haitafanyika hapa. Amen, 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 amen. Amen. Hata kama umetoa kwa simu, andika bahasha, alafu mgojeni wabariki mwende nyumbani. Na wale wanaoanza usiku wa leo, si wataanza, si ndio? Amen, amen. Nataka kwaya imalize kuimba, hatimaye niweze kukubariki. Amen.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana wangu wa mbinguni, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha